Uhuru Kenyatta ametangaza baadhi ya mikakati anayopania kusaidia kurejesha uchumi wa taifa katika hali ya kawaida, huku akikiri kuwa taifa sasa liko katika hatua ya pili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Kati ya mikakati aliyotangaza ni uimarishaji wa sekta ya afya, kwa akitaka wizara ya afya na ile ya hazina ya kitaifa kutenga fedha za kujenga hospitali 50 za daraja la tatu. Chemutai Goin alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Ni bayana sasa kuwa taifa linajiandaa kurejea katika hali ya kawaida huku likiimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Rais Kenyatta akitumia sherehe za Mashujaa kutangaza baadhi ya mikakati anayopania kutekeleza ifikapo Novemba mosi mwaka huu.
I am proud to say that with the COVID-19 crisis, our state of mind as a government has been one of finding opportunities in every problem occasioned by COVID. Instead of focusing on what is, we have focused on what could be.
Mabilioni ya fedha yakitengewa baadhi ya sekta zilizoathirika vibaya kama kilimo, afya, masomo, maeneo yaliyoathirika na ukame, miundo misingi, uchumi, kawi na mazingira. Na huku maambukizi zaidi ya corona yakiendelea kunakiliwa, rais aliagiza sekta ya afya kupigwa jeki, shilingi bilioni 3.2 zikitengewa ujenzi wa hospitali 50 nchini za daraja la tatu. Rais akitaka wizara ya elimu na ile ya hazina ya kitaifa kutenga shilingi bilioni 8 zitakazotumika kuimarisha idara ya elimu, kwani mwaka ujao takriban wanafunzi milioni 1 watahitimu kuingia sekondari na wanahitaji madarasa. Fedha hizi zitatumika kujenga madarasa 10,000.
The Ministry of Education, jointly with the Ministry of Interior and the National Treasury, shall establish a framework for the construction of over 10,000 classrooms needed to provide the additional learning space for the 1 million new students set to join junior secondary.
Aidha, rais ameagiza kuwa kandarasi zitakazotolewa zipewe wenyeji wa maeneo na kaunti ambazo shule hizo zimo na kuwa walipwe kwa wakati ufao, kwani hii itahakikisha wenyeji zaidi wanapata ajira japo kwa muda. Wabunge pia wakiraiwa kutumia fedha za CDF kuchangia katika ujenzi wa shule.
I call upon all members of the National Assembly to stand together in solidarity with our children by prioritizing allocation of the CDF towards school infrastructure. The timely program provides additional momentum to my administration's prioritization that no child is left behind in the transition from primary to secondary school.
Wakulima nao pia wakipata afueni, kwani rais alitenga shilingi bilioni 1 kusaidia wakulima wa chai kupata mbolea kwa bei nafuu, huku wakulima wa miwa wakitengewa shilingi bilioni 1.5 zitakazotumika kulipa madeni kwa wakulima, kando na kurekebisha viwanda hivyo. Ukulima wa kahawa ukitengewa fedha zaidi na zingine shilingi bilioni 1.5 zikitengewa wafugaji hasa kutoka maeneo kame. Na kama njia moja ya kuwainua vijana, mradi wa kazi mtaani umetengewa shilingi bilioni 10 kwenye mpango utakaoajiri vijana 200,000. Na kwa wale ambao walikuwa wamewekwa kwa orodha ya waliokosa kulipa madeni, rais alitaka sheria kubadilishwa ili wale wenye madeni ya chini ya shilingi milioni 5 kuondolewa kwenye orodha ya walioshindwa kulipa kwa muda wa mwaka mmoja. Huku uchumi ukiwa umeathirika baada ya tandavu la corona, tangazo la Rais Kenyatta linatarajiwa kuchangia pakubwa katika kurejesha hali ya kawaida na hasa kwenye biashara ambazo zilikuwa zimeathirika pabaya. Chemutai Goin, runinga ya Citizen katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga.